Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba Israeli imerejesha vifaa vya kurushia matangazo vya shirika la habari la Associated Press saa chache baada ya kuvichukua kusini mwa Israel na kuzima matangazo ya moja kwa moja ya shirika hilo la habari la Marekani huko Gaza. Waziri wa Mawasiliano Shlomo Karhi alibatilisha uamuzi huo ambao umesababisha shinikizo la kimataifa kuongezeka. Ikulu ya White House ilionyesha wasiwasi wake wakati shirika hilo la kigeni liliposema linasikitishwa na hatua za hivi punde za serikali ya Israel kukandamiza chombo hicho cha habari. Umoja wa Mataifa umeshutumu hatua hiyo na kuiita ya kushtua. Makamu wa rais wa shirika la AP Lauren Eston alisema inalaani kwa maneno makali hatua za serikali ya Israel. Bwana Karhi alisema vifaa hivyo vilichukuliwa kwa sababu vilikiuka sheria mpya ya vyombo vya habari kwa kutoa picha za matangazo kwenye mtandao wa chombo cha Al Jazeera chenye makao yake nchini Qatar ambacho imekipiga marufuku. Kauli yake ya hivi majuzi kwenye mtandao wa X ilisema, na hapa na nukuu, "Kwa kuwa Wizara ya Ulinzi inapenda kuchunguza suala la matangazo kutoka maeneo haya ya Sideroti kwa sababu ya hatari iliyopo kwa vikosi vyetu. Sasa nimeamuru kufuta operesheni na kurudisha vifaa kwa shirika la AP hadi uamuzi tofauti utakapotolewa na Wizara ya Ulinzi," alisema Bwana Karhi, na kuongeza kuwa picha zinazodaiwa kusambazwa zilikuwa zikionyesha nafasi za vikosi vyetu kaskazini mwa ukanda wa Gaza, huku zikiwaweka hatarini kwa mujibu wa maoni ya usalama na uamuzi wa serikali, alisema Karhi, mwisho wa kumnukuu. Mapema mwezi huu, wizara hiyo ilisitisha shughuli za chombo cha habari cha Al Jazeera nchini Israeli, ikishutumu kuwa msemaji wa Hamas na kudhuru usalama wa taifa wa Israeli. Hata hivyo, Al Jazeera ilikanusha madai hayo na ikashutumu marufuku hiyo na kuita kitendo cha uhalifu kinachokiuka haki za binadamu. Pia ilishutumiwa na mashirika ya wanahabari kama pigo kwa uhuru wa vyombo vya habari. Al Jazeera imeendeleza operesheni katika ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza unaokaliwa kwa mabavu, ambao waandishi wa habari wa kigeni wamepigwa marufuku kuingia tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli na Hamas mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.